Huyu ndugu yangu ni ndugu lakini ni baba. Na Nelly mimi namuita ni mama yangu. Amenilea vizuri, amelea ndugu yangu, sasa namshukuru. Mungu tena aendelee kumuongezea siku zingine, aendelee kutulea. Bwana asifiwe tena. Wanasema ati ukitenda mema unajitendea mwenyewe. Ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe. Sasa Barasa, vile umetenda mema, Mungu amekubariki. Nashukuru hawa shangazi yangu. Muendelee kulea ndugu yangu vile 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 ako tu hivyo. Nelly, Mungu nakushukuru. Aendelee kukulea. Huyu ndio mama yangu. Huyu ndio baba yangu. Kanisa la Miracle namshukuru. Mmetulelea hawa wandugu zangu, wamependana. Wamependana. Tena huyu anasemanga tu huyu bishop. Anamuita tu bishop. Amuiti jina. Nashukuru Mungu. Muendelee kuwalea. Kanisa la Miracle namshukuru. Muendelee kuwaombea na familia yote, pia sisi. Wametutoa mbali. Pastor alisema tulikuwa tunalala kwa hii nyumba. Lakini sisi tulitoka mbali. Mungu anafanya maajabu. Mungu anafanya maujiza. Singejua maisha yangu nitasimama kwa hii boma. Vile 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 tulikuwa huko nyuma. Nashukuru Mungu aendelee kutulinda. Ameendelea kutulea. Kwa machache tabaki hapo. Asante.
Ana furaha kubwa sana.
Good afternoon. Jina langu ni William. Mimi ni mtoto wa dada yake ambaye anamfuata. Na dada yangu ako pale, just wave, Rose. Alafu mimi namkumbuka my uncle kwa sababu nilipokuwa nasoma katika Kakamega School alinitia moyo sana. Mimi ndio mjomba wake wa kwanza kupata degree, kuleta degree kwa hii familia. Ingawa hao wengine wamesoma sasa kunishinda, lakini alinisukuma sana. Nikiwa Kakamega High School aliniletea, alikuwa ananiandikia barua. Hizo siku hatukuwa na masimu, na ndani anaweka pesa ya pocket money. Nilipomaliza shule ya Kakamega School, baada ya form 4 akanichukua tukaenda tukakaa naye Narok. Ningekaa huko ningevuta bangi. Nilitoka tuko kama naenda university. Nilipokuwa naenda university, mwaka wangu wa mwisho nilikuwa nimekosea tu pesa fulani nisimalize masomo yangu. Hatukuwa na simu, lakini hizo siku tulikuwa tunakuwa na Telegram. Akaniambia tukutane Barclays Bank pale Moi Avenue, na akanipea hiyo pesa, na mimi nikaweza kuwa na degree na nikakuwa mjukuu wake, mjomba wake wa kwanza wa kuleta degree katika hii boma. Something about my uncle is that his life started at 50. I'm encouraging you because maisha yake ilikuwa ngumu kidogo, lakini maisha hii mnaona hii yenye sio mbaya sana. Kwa hivyo wale mko na miaka kidogo, maisha ikienda ambayo usi give up. Life starts at 50. That is how I remember my uncle. Thank you very much.
Kanisa letu, wageni wote pamoja na familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Mapesa. Namtambua papa yangu huyu Bwana Barasa kwa mambo mengi sana. Nikianzia huko nyumbani, yeye ndiye anafuata papa yangu, na papa yangu aliniacha kama miaka yapata miaka mitatu iliyopita. Hilo pengo sioni kama lingali wazi, maana kwa kuwa yeye amesipa pengo hilo, amesimama kama papa yangu.
Ninapohitaji msaada wowote, yeye yuko tayari na yeye ndiye huwa ninamwendea mara kwa mara. Nashukuru because hata lolote ambalo lolote naona nakuwa gumu, yeye ndiye husimama imara na encourage, ananiambia simama hivi kama mwanamume. Kwa hivyo nashukuru Baba. Hapo nyuma nikikumbuka zaidi kama familia kimasomo, nakumbuka wakati fulani nikitoka Nairobi alinipigia simu, nimetoka kazi, nilikuwa watchman. Alafu asubuhi akanipigia simu ananiambia kuja haraka, nataka kuona Kakamega. Kweli nilisafiri nikafika hapa,